Mkuu wa kitengo cha mawasiliano TAMWA Safia Ngalapi amewataka waandishi wa habari wayatumie vyema mafunzo waliopatiwa kwa kuhakikisha jamii inapata taarifa sahihi kwa lengo la kuondosha changamoto zinazowakabili juu ya ufikishaji wa taarifa za vitendo vya udhalilishaji zinazotokea katika jamii. Nao wanafunzi waliopewa mafunzo hayo wameahidi kuyatekeleza na kuwaomba jamii kuwa na mashirikiano juu ya kuripoti matukio yanayotokea katika jamii ili kukomesha vitendo vya udhalilishaji vinavyowafikia.
Na furaha kubwa sana baada ya kupata mafunzo haya. Mafunzo haya nimefaidika sana kwa sababu nimepata kufahamu kwenye kesi za udhalilishaji, hasa mambo ya ukatili, bado kuna sehemu hazijafanywa kazi. Mfano kwenye sehemu ya kutoa masuala ya ushauri nasaha, tumeona wahanga wa matendo ya udhalilishaji wanakosa hii huduma ya ushauri nasaha, lakini pia kuna sehemu ya kupatiwa msaada wa kisheria.
Kwa leo kitu ambacho nimejifunza na nimekiona zaidi ambacho nafikiria kama waandishi wa habari au binafsi pia nataka kukifanyia kazi ni kuhusiana na masala ya ushauri nasaha, msaada wa kisheria na msaada wa kufunguliwa hati ya mashtaka. Si wote wanaojua, yani wahanga ama jamii inayokutwa na vitendo hivi vya udhalilishaji, si wengi wanaojua kwamba kuna hizo hatua. Watu wengi wanafikiri kwamba ukishapata hilo tatizo unaenda polisi, ukishaenda polisi unaripoti, unapata huo msaada na kesi yako inasoma na mwisho hadi kupatikana kwa hukumu. Kwa hiyo kitu nilichojifunza kumbe ni kwamba kuna huo msaada ambao unatakiwa upewe wa kisaikolojia, ushauri nasaha, ufunguliwe hati ya mashtaka, lakini pia huyu anayekufungulia pia atoe nafasi ya kukusaidia hilo shtaka lako kuweza kupatikana kwa hukumu, na si wengi tunaojua. Lakini pia kumbe nimetambua leo pia kwenye mafunzo haya kwamba kuna vituo na taasisi kadhaa ambazo si za kiserikali na za kiserikali zinafanya hii huduma bure kabisa, ambao wanajamii wengi hawajui.